Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo asubuhi ya leo nimekujuza taarifa zinazo trend mitandaoni kuhusiana na Yanga siku ya leo kumtambulisha mchezaji mpya ambaye anatajwa ni Cesar Lobi Manzoki, mchezaji mwenye mikataba na timu ya Vipers United. Sasa taarifa zinazidi kuwa kubwa mitandaoni, kila mmoja anazungumzia ishu hiyo. Ni kwamba mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa E-Digital Maulid Kitenge, lakini pia ambaye huwa ni mshereheshaji wa timu ya Yanga mwenye ukaribu na viongozi wa Yanga, ameweka taarifa za wazi kuhusiana na Lobi Manzoki kusajiliwa Yanga, kisha na watu wengine wakazungumzia swala hilo ambalo inadaiwa siku ya leo mchezaji huyu atatambulishwa ndani ya Yanga, na ule mkataba aliokuwa ameubakiza na timu yake ya Vipers United ya Uganda, na mkataba ambao unaonekana kuwa na thamani kubwa, japo mkataba uliobakia yani kati ya mchezaji huyo na timu ya Vipers ni wa muda mfupi, lakini Yanga wako tayari kulipa pesa hizo. Huyu Maulid Kitenge anasema hivi: Manzoki anukia Yanga Sports Club. Tetesi, klabu ya Yanga imeripoti kukubali kulipa dau la dola 200,000 kwa ajili ya saini ya mshambuliaji wa Vipers United, Vipers Sports Club, Cesar Lobi Manzoki. So Yanga wamekubali kulipa dola 200,000 ambazo Simba wao waliona ni kubwa ukilinganisha mchezaji amebakiza miezi miwili pekee, ambazo ni sawa na milioni 460. Lakini pia akaendelea tena kusema hivi, awali Simba Sports Club ilikuwa mstari wa mbele, lakini ilishindwa kulipa dau hilo, lakini wananchi wamelivalia njuga na huenda nyota huyo raia wa DR Congo akatambulishwa Yanga Sports Club wakati wowote. So ndo taarifa kubwa ambayo ipo hadi sasa kwamba muda wowote leo anaweza akatambulishwa mchezaji huyu, na Yanga wamekubali kulipa kiasi cha dola 200,000 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 460. Lakini pia makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji yuko nchini Uganda kushughulikia mambo hayo. So siku ya leo muda wote kuanzia sasa tutegemee kuona mchezaji huyo akitambulishwa. Lakini kama nilivyokujuza taarifa za kwanza, Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa Simba alisema Yanga Sports Club waache propaganda, labda kama watamtangaza Masozi lakini sio Manzoki. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: tulieni, atakayetangazwa kesho saa 5 ni Masozi na sio Manzoki. Mlete Masozi, mlete Masozi. Lakini pia Privadinho akalizungumzia hili tena. Mwanzoni alizungumzia kwa namna moja au nyingine kwamba Yanga huenda jambo lao la leo ni kama itakuwa kati ya kumtambulisha afisa habari au kumtambulisha Manzoki. Sasa ameweka jambo lingine akielezea jinsi watangazaji na wachambuzi walivyopishana kuhusiana na utambulisho wa mchezaji huyu siku ya leo. Katika caption ya Privadinho ameweka nukuu za watu tofauti tofauti. Huyu ni ameanza na nukuu ya Falhan Jeyala Kiam ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds Media, ambaye anasema hivi: Yanga haijawahi kutuma ofa kwa Cesar Lobi Manzoki. Lakini pia caption nyingine ni ya Maulid Kitenge ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa E-Digital, ambaye anasema hivi: Yanga imekubali kutoa kiasi cha dola 200,000 kumsajili Lobi Cesar Manzoki. Lakini pia mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentus Magoli yeye mwenyewe kazungumzia swala hilo kwa kusema hivi, eti Manzoki nini? Anakataa kwamba Yanga hawawezi kumsajili Lobi Manzoki. Usisahau Manzoki wakati anakuja na Vipers hapa nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kirafiki katika kilele cha wiki ya mwananchi alikutana na Crescentus Magoli ambaye yuko katika kamati za usajili, lakini pia ni alishai kuwa CEO wa Simba, lakini pia ni mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Naye ni kama anakataa kwamba Yanga hawezi kumsajili. Lakini pia mwenyekiti wa Yanga mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Mlamu Ngabi naye kazungumzia swala hilo na kuandika hivi: propaganda. Bodi ya wakurugenzi ya Simba anasema ni propaganda wala hakuna chochote. Edo Kumwembe ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Wasafi TV katika kipindi cha Sports Arena, yeye anasema hivi: dirisha lifungwe, mashabiki wapumzike, wanachoshwa na tetesi. Usisahau dirisha kubwa la usajili litafungwa tarehe 31 ya mwezi huu, ndipo litakuwa limetamatika. So Edo Kumwembe anasema dirisha lifungwe, mashabiki wapumzike.
Wanachoshwa na tetesi. Alafu Privadinho akamalizia kwa kusema wewe unasemaje juu ya swala hili ambalo linazidi kushika hatamu katika mitandao ya kijamii? Huyu anasema hivi, huyu anasema vile. Nikitazama comment ni nyingi sana sana zinazomzungumzia Lobi Manzoki kusajiliwa Yanga, na huenda akatambulishwa leo au muda wote kuanzia sasa. Sitaki kupitia comment, tuambie kwa jambo hili. Unahisi ni kweli Yanga watamtambulisha mchezaji huyu? Je, Yanga mchezaji huyu ana nafasi ukitazama wanao washambuliaji, japo naye ni mshambuliaji mzuri ambaye amefanya vizuri katika ligi kuu ya Uganda msimu uliopita. Ndo hayo tu. Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.